Online TV.
Naitwa Dr. Dennis Muchunguzi na nimekuwa nikifanya kazi ya kuzungumza na nyinyi na kuwaelimisha na kuwaelewesha Watanzania mambo kadhaa yanayotokea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeniuliza swali kuhusu kauli ya Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na napenda niseme kwamba nambari zangu za simu ni 0658 222 444, 0658 222 222 444, 0658222444. Nitaeleza kwa ufupi sana nini maoni yangu kuhusu kauli ya Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza. Maoni yangu ni kama ifuatavyo. Wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambao wamekuwa wakiitwa COVID-19, si halali kuwaita COVID-19. Si halali kabisa kuwaita COVID-19. Ni wabunge halali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wako bungeni kwa ajili ya kuishauri serikali, kuisimamia serikali, kwa ajili ya kutunga sheria, kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa hiyo si halali kwa Mtanzania yeyote au kwa mtu yeyote kuwaita jina la COVID-19. COVID-19 ni ugonjwa. Na sisi kauli yetu mbiu toka uhuru hadi sasa katika serikali ya awamu ya sita, tunapambana na ujinga, tunapambana na maradhi, tunapambana na umaskini. Hatuwezi kuwa tukipambana na maradhi kama kauli yetu mbiu ya taifa, halafu Mtanzania mwingine yeyote hata asipokuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukampa jina la COVID-19. Kwa hiyo kauli yangu ni kwamba iwe mwanzo na mwisho, tuachane na kuwaita COVID-19. Hawa ni wabunge halali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi anazozifanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wamesema wataendelea kumpongeza. Hawa wanatuonyesha ukomavu wa kisiasa kwamba wanachokiangalia si itikadi za vyama, wanachokiangalia ni maendeleo endelevu ya Watanzania na maendeleo endelevu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hilo ni jambo jema kabisa alilolisema Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza, na nawasihi na kuwaomba Watanzania tuache kuwaita COVID-19. Tuendelee kushirikiana na bunge letu kwa sababu tunalo bunge imara chini ya Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu, bunge linalofanya kazi zake vizuri kabisa. Na kwa hiyo tuendelee kuwaunga mkono waheshimiwa wetu wa bunge. Tunao wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa wawakilishi wazuri. Na kwa hao wabunge niseme kwamba samehe yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Waliowaita COVID-19 wasameheni, na tumewataka wasiwaite hivyo. Endeleeni kuchapa kazi zenu vizuri, muwasamehe kama maandiko matakatifu yanavyosema, na muendelee kufanya kazi zenu vizuri bila shida yoyote. Tunawaheshimu, tunatambua mchango wenu. Sisi hatuangalii vyama, tunaangalia itikadi za vyama. Itikadi na ilani za vyama zinakuja tunapokuja kwenye uchaguzi na kwenda kwenye endelea. Kama sasa hivi chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ambacho ni chama changu, ndio tumeshika dola. Tunabeba ilani yetu na tunafanya vizuri, tunaitekeleza vizuri, lakini tunapokuja kwenye maendeleo tunahitaji vyama vyote vya siasa. Twende na maendeleo ya Watanzania. Tutakuwa tunakutana na ilani zetu kwenye uchaguzi na tunaongelea maendeleo. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza na nimtakie kila la heri na wenzake akina Halima James Mdee na wenzake akina Esther Matiko, Esther Bulaya, Anatropia Theonesti, Salome Makamba, Hawa Mwaifunga na wengine akina Cecilia Pareso, akina Lambert na wengine wote ambao siwezi kutaja majina, na Genjwa Kaboyoka na wengine akina Nusrat Hanje, Esther Matiko na wengine wote ambao wako kule, Salome Makamba na akina Sofia Mwakagenda na wengine wote akina Asia, Mheshimiwa Asia Mohamed, wote ni waheshimiwa wabunge wa CHADEMA katika wale 19, siwezi kuwataja wote, lakini watakie kila la heri. Na nilitakie kila la heri Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, linafanya kazi vizuri, wako kwenye vikao vyao, wanaendelea vizuri chini ya Spika makini Dr. Tulia Ackson na chini ya naibu spika Mzee Zungu. Wabunge nawatakia kila la heri, Mungu awabariki, na namtakia kila la heri Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni muhimili mwingine, na kwamba anaendelea vizuri na anatuongoza vizuri. Nashukuru kwa swali lako. Unataka kujua nguvu ya bunge kuhusiana na ripoti ya CAG. Taratibu au kanuni zilivyo au sheria zilivyo ni kwamba Mheshimiwa Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali anapomaliza kufanya kazi yake anawasilisha ripoti yake kwa Mheshimiwa Rais, na ndani ya siku zisizozidi 7 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawakilisha au anawasilisha ripoti hiyo kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ripoti hiyo ikishawasilishwa bungeni, ripoti hiyo sasa inakwenda kujadiliwa na kamati husika za Bunge. Ziko kamati za Bunge ambazo baada ya pale kamati zile ndio zinaleta Mapendekezo, maoni yao na kila kitu kwenye bunge lote, na bunge linatoa maelekezo kwa serikali ambayo linaisimamia nini kifanyike, nini kifanyike, nini kifanyike, katika mara nyingi kutafuta ufanisi zaidi wa utendaji katika yale yanayokuwa yamewasilishwa ndani ya lile bunge. Sasa ilikuja kama ilitaka kutokea kama sintofahamu kwa wananchi, na ameeleza vizuri Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Spika wetu ambaye ni yuko makini na ni mzuri sana, nampongeza, big up Tulia Ackson, you are doing a very good job. Wote tuna appreciate. Alisema lazima tufuate taratibu, na akienda na taratibu kama zilivyo ni kwamba ilikuwa kweli ripoti ile ijadiliwe kwenye kikao cha Novemba, ndivyo itakavyokuwa na mambo mengi yatajadiliwa kule. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Spika Tulia Ackson pia anakwenda na flexibility, anakwenda na reality, si mtu wa kusema ili limenibana, ili limenibana. Hapana, analiongoza bunge, na kwa sababu bunge linawakilisha wananchi, kumbuka naye ni mbunge pia wa Mbeya mjini anayewakilisha wananchi. Kwa hiyo anayo mamlaka ndani ya mamlaka yake ya kusema hiki kijadiliwe, hiki nini, ili mradi havunji sheria, havunji kanuni. Kwa hiyo amesema hivi, waheshimiwa wabunge, mnaposimama katika mijadala yenu zungumzeni habari ya ripoti hiyo. Kama nitakuwa nimekosea mtanirekebisha waandishi wa habari. Amesema zungumzeni, na amesema huku nje ambako kama mimi nazungumza na nyinyi hapa, ametupa ruksa Mheshimiwa Tulia Ackson kwamba tujadili, kwa sababu angesema tusijadili, hata mimi nisingejadili. Akitoa kauli spika kwamba msijadili, siwezi kujadili. Kauli ya spika akishasema siwezi kuikiuka, wala mtu mwingine hawezi kuikiuka. Lakini amesema tuendelee kujadili. Na kama nimeona vizuri, naweza kuwa nimekosea, lakini ni kama nimeona mahali amesema siku 6 za mwisho za bunge la budget pia ataziliweka waweze pia kujadili masuala ya ripoti ya CAG. Kwa hiyo sio kwamba amekiuka kanuni, hapana, sio kwamba amekiuka taratibu, ila ziko ndani ya uwezo wake na mamlaka yake kama spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni ndani ya kanuni zinazomruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo alichokifanya nafikiri ni kizuri. Moja, kimeondoa sintofahamu katika jamii. Pili, jamii sasa ambayo inaliamini sana bunge, jamii yetu inaliamini sana bunge kabisa. Watanzania, bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanalipenda na wanaliamini kabisa, wale ni wawakilishi wetu, na bunge linafanya kazi nzuri ambayo nyote waandishi wa habari na Watanzania mnaiona. Kwa hiyo imeongeza imani kwa bunge, katika watu kuliamini bunge na kumwamini Mheshimiwa Spika, big up Dr. Tulia Ackson, vizuri kabisa, ambaye watu wote wanampenda na tunamwamini sana spika wetu na bunge letu. Kwa hiyo ameongeza hiyo imani ya watu kuamini kwamba sasa bunge letu lina meno ya kutosha, lina nguvu ya kutosha na linakwenda kuendelea kujadili. Na imani yetu ni nini? Bunge litakuja na mapendekezo makubwa mazuri ya nini kifanyike katika kuboresha utendaji wa halmashauri zetu, utendaji wa serikali kuu, halmashauri kwa maana ya serikali za mitaa, utendaji wa serikali kuu na utendaji wa taasisi za umma, mashirika ya umma na wakala za serikali. Watakuja na mapendekezo makubwa na mazuri sana kwa imani yangu kwenye bunge. Kwa hiyo alichokifanya Mheshimiwa Tulia Ackson, Mheshimiwa Spika, ni kitu kizuri kabisa. Watu wamefurahi kabisa, wote tunampongeza kwa jambo hilo na tunashukuru kwamba ameturuhusu tuendelee kujadili, kwa sababu tunapojadili tunajenga taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wabunge wanaendelea kujadili na unaona nondo zao waheshimiwa wabunge. Tunao wabunge wote makini na wazuri kabisa, na tunaamini watatoa mapendekezo na maoni ambayo yatatusaidia kutuvusha katika matatizo mengi ambayo yameibuliwa na CAG na mengine mengi ambayo wanaendelea nayo kama bajeti na mambo mengine yanayohusu sheria, kushauri serikali na kuisimamia serikali.
Safi.